A'dhamu al-uqubati fil hayati al-insaniyati, adhabu iliyokuwa kubwa zaidi katika maisha ya huyu mwanadamu, qaswatul qalbi, ni pale anapopewa adhabu ya kuwa na moyo ambao ni mgumu, moyo ambao kwamba ni msusuavu, moyo ambao haumjui na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, haujui na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni adhabu kubwa zaidi mwanadamu anapokuwa nayo katika maisha yake. Walghaflatu an liqa'i llahi jalla wa ala, na pale anapoghafilika au anaposahau ya kwamba ipo siku atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anapokuwa na sifa ya aina hizi, akawa na moyo mgumu, akawa na kujisahau au kughafilika ya kwamba ipo siku ataondoka duniani na kwenda kukutana na muumba wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu mwanadamu huyo amepewa adhabu kubwa sana katika maisha yake ya duniani. Qala Malik ibn Dinari rahimahullah, amesema Malik mtoto wa Dinar, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, ma duriba abdun biuqubatin a'zama, hajawahi kuadhibiwa mwanadamu kuadhibiwa adhabu ambayo kwamba iliyokuwa kubwa zaidi katika maisha yake, min qaswatil qalbi, kama alipokwenda kuadhibiwa kuwa na moyo uliokuwa mgumu, moyo ambao usiokubali maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo ambao usiokubali maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu anapokuwa na moyo wa aina hii, afahamu ya kwamba hiyo ni adhabu kubwa amepewa katika maisha yake ya duniani. Wama ghadiba Allahu azza wa jalla ala qaumi, na hajawahi Mwenyezi Mungu kuwakasirikia watu, illa nazaa minhum rahmata, isipokuwa anapowakasirikia watu hao Mwenyezi Mungu anaondoa kwa watu wake hao aliyowakasirikia huruma au rehma. Hizo ni hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapomkasirikia kiumbe chake huondoa kwa kiumbe chake kile huruma yake, huondoa kwa kiumbe chake kile upendo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu anapoiondoa huruma kwako, unakwenda kuipata huruma ya nani? Leo Mwenyezi Mungu anapoyaondoa mapenzi yake kwako, unakwenda kuyapata mapenzi ya nani? Isipokuwa rafiki yako mkubwa atakuwa ni ash-shaytanu lain, sheitani ambaye aliyetolewa kwenye huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye Tafsiru al-Baghawi juzuu nambari 7 ukurasa 115, hayo maneno utayapata. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na amesema mwanachuoni mwingine ambaye ni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, ma duriba abdun biuqubatin a'zama, hajawahi kuadhibiwa mwanadamu kuadhibiwa adhabu iliyokuwa kubwa zaidi kwake yeye, min qaswati alqalbi, kama anapokwenda kupewa moyo mgumu, moyo msusuavu wa kutokufahamu sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, walbu'di anillah, na kuwekwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Khuliqatin naru, umeumbwa huu moto na Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lake ni nini?
Au dhumuni lake ni nini? Liidhabati alqulubi alqasiyati, lengo ni kwa ajili ya kwenda kuziyayusha na kuzilainisha nyoyo za wanadamu zilizokuwa ni susuavu, ngumu, ambazo walikuwa haziko tayari duniani kupokea maamrisho ya Allah na maamrisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moto huu umeandaliwa watu wa aina hiyo. Yoyote ambaye atakuwa na moyo mgumu, moyo msusuavu, yoyote ambaye atakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, hamuabudu Allah jalla fi'ala, haamui kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anaishi kama mnyama, hana tofauti na mnyama. Yakulu wa yashrabu wa yanam, kazi yake yeye ni kula na kunywa na kulala na kufanya mambo mengine. Sasa moto umeandaliwa, moto Allah jalla fi'ala ameuumba kwa ajili ya viumbe kama hivi. Kaangalie kitabu ambacho kinachoitwa Alfawaidu libni al-Qayyim, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 97.